Yesu au habari ya nyakati za mwisho. Nilikusomea kile kitabu cha Danieli sura ya 12, maana nimeeleza habari ya taifa la Israeli, mpinga Kristo nimeeleza. Jambo la tatu litakalokusaidia kujua kama Yesu amekaribia kurudi ni hesabu aliyoisema, hesabu ya siku aliyoisema kwamba zikiisha atarudi. Danieli sura ya 12 na ule mstari wa 5 hadi ule mstari wa 9. Nianzie wa 5 tena na leo. Ndipo mimi Danieli nikatazama, na kumbe wamesimama wengine wawili, mmoja ukingoni mwa mto upande huu na mmoja ukingoni mwa mto upande wa pili. Na mmoja nikamuuliza, na mmoja akamuuliza yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, je, itakuwa muda wa miaka mingapi hata mwisho wa mambo haya ya ajabu? Hebu watu wote tuseme, je, itakuwa muda wa miaka mingapi? Kwa sauti tena, je, itakuwa muda wa miaka mingapi? Nilipenda sana wakina Petro kwenye Mathayo 24, Yesu alimuuliza utarudi lini? Dalili za kuja kwako ni zipi? Na za mwisho wa dunia ni zipi? Danieli alipelekwa kwenye maono, akaona malaika wawili wanaulizana maswali. Ukianza kusoma ule mstari wa kwanza unaelezea kwa habari hiyo jinsi mwisho wa dunia utakavyokuja. Sasa wale malaika wakaulizana ili Danieli, unajua nabii Danieli alikuwa anatabiri mambo ya mbali. Danieli pamoja na Isaya walikuwa wanasema mambo ambayo tutakuja kuyaishi sasa. Akauliza, sasa huo mwisho wa dunia utakuwa lini? Cheki Biblia ambavyo waga iko makini kuliko vitabu vyote. Yule malaika akauliza swali, ni muda wa miaka mingapi? Sijajua wasomaji wa Biblia na wahubiri kama waga mnapita hapo. Angalia alichojibiwa. Mstari wa 6, na mmoja akamuuliza yule aliyevikwa nguo za kitani iliyokuwa juu ya maji, itakuwa muda wa miaka mingapi hata mambo yatakapotimia? Angalia mstari wa 7. Nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati. Namba moja, itakuwa wakati. Kwanza ngoja niseme neno pale. Ukisikia kwenye Biblia neno linasema amini amini, nawaambie, ukisikia neno kiapo, Mungu ametuzuia kuapa. Akasema kuanzia sasa, kuanzia kwenye Agano Jipya pale Yesu alisema msiape, maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, hapana hapana. Kwa nini alizuia kuapa? Kiapo maana yake neno lilolisema lisibadilike. Manake kama Mungu ukimwambia Mungu sitatenda dhambi, nikitenda dhambi niache, ukasema nimeapa isibadilike, lile neno linafanyika siku ukitenda dhambi atakuacha. Sasa aliona wanadamu hao wanabadilika sana hao. Leo anaweza akawa yuko kanisani anamwimbia Bwana vizuri, kesho tena unakuta amerudia kwenye dhambi. Leo anaweza akawa kanisani anahubiri, kesho tena ukamkuta amerudi dhambini. Sasa akaona wakiapa nitawamaliza. Lakini Mungu yeye akisema jambo kama alivyosema halibadiliki. Sasa maandiko yanasema yule malaika akaapa, maana yake akasema ninayokuambia ni kweli, kwamba ili mwisho uje, kwanza utapita wakati mmoja. Hiyo ni namba moja. Hebu sema wakati mmoja. Sema tena itakuwa wakati. Halafu pale mbele anasema na nyakati mbili na nusu wakati. Tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watakatifu, ndipo mambo hayo yote yatakapotimizwa. Nilieleza hii ya kuvunjwa nguvu za watakatifu, nilieleza habari ya taifa la Israeli ambalo mpaka sasa hivi linapigiwa kura ya kupigana na Umoja wa Mataifa waweze kutatua mgogoro wa Palestina na wao. Lakini kumbuka Israeli imesimamishwa pale kwa lengo la Mungu, ndio maana ni ngumu kuing'oa. Sasa leo tunaangalia wakati. Yesu akamwambia, ili wakati mwisho uje, namba moja, utapita wakati mmoja, zitapita nyakati mbili, utapita nusu wakati. Wasomaji wa Biblia, na wauliza tena hili swali leo ili tuende pamoja. Kibiblia, mwaka mmoja Mungu anahesabu ni sawa na miaka mingapi?
Tena mwaka mmoja kwa Mungu ni sana miaka mingapi? 1000. Sasa Daniel akaambiwa itakuwa ni wakati mmoja, maana yake itakuwa ni mwaka mmoja, naam, na nyakati mbili, miaka miwili, jumla yake zinafika miaka mitatu na nusu wakati. Maana yake itakuwa mwaka mmoja 1000, miaka miwili 2000, nusu wakati miaka 500. Sasa ina maana alikuwa anaambiwa ili haya mambo yatokee itapita katikati miaka 3500. Sasa pale watu wanaanza kujiuliza, sasa utazijuaje? Twende taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nilikwambia ndani ya Biblia unaotakiwa mwanadamu mahali tuliko, mshale wa saa unasoma mwisho sana. Hakuna sababu ya kupoteza muda, na itatokea hii. Yesu alisemaje? Walioitwa ni wengi, wateule ni wachache. Habari ya mbingu wengi sana wataikosa, hata waliookoka. Ndio sasa watakumbana na kipindi cha mpinga Kristo. Sasa ngoja nikusogeze hapa. Miaka aliyoizungumza pale ni miaka 3.5, ambayo hesabu yake ni miaka 3500. Sasa njoo kwenye kitabu cha Mwanzo, kuna kitu nataka nikurudishe kidogo. Mwanzo sura ya 15 mstari wa 13 na wa 16. Mwanzo 15 mstari wa 13 na wa 16. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako watakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watawatesa muda wa miaka 400. Hebu sema miaka 400. Sema tena miaka 400. Sema tena miaka 400. Angalia mstari wa 16. Wale watu watateswa miaka mia ngapi? 400. Tunatafuta hesabu hapo. Watateswa miaka 400. Mstari wa 16. Kuna mtu anasema hapo sijaelewa, nitarudia ambapo hujaelewa. Mstari wa 16 anasema hivi: na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Kizazi cha nne watateswa miaka mia ngapi? Na kizazi cha nne kitafanyaje? Kitarudi. Maana yake hesabu ya Mungu ya taifa la Israeli kukaa kwenye nchi ya Misri walitakiwa wakae miaka 400 peke yake, na ile miaka 400 peke yake kizazi kilichotakiwa kikae.